Amna, kwanza mimi hamna kitu kilichotokea huko nyuma. Mimi Nasibu kwa mdogo wangu tukashana mazima. Yeye kajili na vitu vingine, sio yeye tu, watu wengi mbona kina Rayvanny kwa wadogo zangu, kina Dogo Janja kwa wadogo zangu.
Lakini inatuuma sisi kwenye video zako alikuwa anaonekana ile love kuonekana tu Diamond, yani nakumbuka mimi kipindi kile. Yani imekuwaje mmekataa?
Ndio mimi nimesema aliniomba kuwepo katika video na nimemkubalia na ameonekana kwenye video, labda kuna target kwa anaitaka afike na amefika, anaendelea na aka move on na issue zingine.
Kumbe kwenye video ile kuwepo alikuomba yeye mwenyewe?
Yes, aliniomba wote mbili aliniomba. Aliniomba awepo na mimi nikamwambia basi poa, mdogo wangu utakuwepo, na alikuwepo, na niligombana pia na watu wengine ili yeye awepo.
Uligombana?
Na watu kama Adam Juma alikuwa hamtaki kwenye Style Gharama, mimi nimemkazia nikamwona hii video yangu atafanya na kafanya. Kwa hiyo mimi katika ndoto zake mimi hata kwenye robo tatu ya ndoto zake, hata kama ikiwa therusi ngapi, lakini nimefanikisha ndoto zake.
Kwa hiyo kwenye zile
on na issue zake mimi siwezi kumind. Sababu watu kibao nimewasaidia, wame move on na issue zao, lakini at least hao wengine at least tunasalimiana.
Lakini mbona Alikiba ipo mpaka leo Tunda? Shida nini?
Yes, Alikiba ni mtu, yani Alikiba mimi ni ndugu yangu, familia na wewe tuko pamoja sana Alikiba. Hapa lipo hapa nikitoka hapo naenda kwa hali.
Bwana.
ST Bongo, nyumbani kwanza.